Athumani, una uhakika mke wangu kaingizwa kwenye hii nyumba? Kitundu, tangu lini mimi nikakudanganya? Nimemuona shemeji kashikiliwa kiuno, kaingizwa mundani. Tena muda si mrefu, kama ni raundi sasa waenda ya pili. Jamani FUMANIZI, mke wangu anapelekewa moto. Halala, sasa hizo kelele hazisaidii kitu Kitundu. Gonga mlango, atoke nje tumshikishe adabu. We mjameni we, toka nje na demu wangu nimewafumania. Au tuachane nao Athumani. Huyu bwana hatasikia chochote, nitagonga hapa, mwisho wa siku vidole vitaota sugu. Kafungulia redio hadi mwisho, sabufa inagonga mziki kama wapo disco. Kanga, Lubeta na Omali, hapa leo hatoki mtu. Lazima tumkamate huyu bwana, amezoea kuiba wake za watu. Lazima tumkamate, tumlambishe dole. Hii sabufa ya mtia kiburi kweli kweli huyu. Hapa hatoki mtu. Bwana ye Athumani, tuachane naye, mimi nataka sabufa. Kipara mchongoko huyu kama risasi ya gobore. Kwa hiyo upo lazima mke wako apelekewe moto, wewe wataka sabufa. Mimi huyu mwanamke simtaki, nataka sabufa kama hii ili nilipize kisasi na mimi. Halala, we bwana kweli waonekana huna akili timamu, ila si mbaya. Wacha nikuambie aliponunua hiyo sabufa. Kanunua Frontmall Kenya. Au mabwana huuza sabufa za aina mbalimbali. Na si sabufa tu, wana vifaa vyote vya umeme. Ili kujua zaidi kuhusu Frontmall Kenya na kushauri, tembelea kwenye website yao www.frontmailke.com. Acha niende Frontmall, niende nikachukue sabufa, maana nataka nilipize kisasi, na nikiipata sabufa nitaanza kutesti mitambo na mke wako.
Allah! Allah!